Kuna baadhi ya baraka za Mungu hauwezi kuzipokea kwa sababu tu zimetamkwa na Mungu au zimetamkwa na mtu yeyote mwingine ambaye anakubarikia, kwa sababu Biblia inasema kitu muhimu sana kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote pasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4 unasema kipande kikubwa sana, unasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Ninachotaka nikwambie ni nini? Ni kwamba hii kuwa mshirika wa tabia ya uungu, you become a partaker of God's divine nature. Hiyo maana yake ile hali ya Mungu ndani yako ndio inaenda kuamuru baadhi ya baraka ambazo hauwezi kupata kwa kutamkiwa. Na ndio maana sasa hauwezi ukafanya lolote likawa na maana nje ya mfumo aliotengeneza Mungu, nje ya wokovu. Lazima kwanza uingie kwenye mfumo wa Mungu, kwenye wokovu, alafu kutoka hapo kuna baraka zinaanza kuachiliwa kutoka ndani yako, kwa sababu tayari umekuwa mshirika wa tabia ya uungu. Wewe you are a partaker of God's divine nature, na hiyo divinity ndio ina command blessings. Till next time, this is Robin Mwenda. Shalom.